Live. Wanawake Live.
Nikualike sana katika kipindi bora cha wanawake Tanzania maarufu kama Wanawake Live, kinaletwa kwenu na Joyce Kiria, Le Superwoman, na hivi karibuni tunamtafuta mrithi. Kwa hiyo ndani ya kipindi cha leo tayari utaweza kufahamu mchakato umefikia wapi, lakini vile vile ndani ya show ya leo tutaweza kukutana na muunganiko wa asasi ambazo zinazungumzia na kufanya kazi katika masuala ya jinsia, ajenda za wanawake. Leo wako hapa, wametokwa na povu au wameamsha dude, hawataki mchezo. Utaweza kufahamu zaidi kulikoni, lakini vile vile ajenda ya kumsimamisha mwanamke kiuchumi kupitia kampeni ya Mwanamke Piga Kazi. Wanawake wanazidi kujiunga katika Wanawake Live Network kwa ajili ya kupata mikopo, kupata elimu ya kuendesha biashara, kuboresha bidhaa na kadhalika. Kwa hiyo nikualike sana katika kipindi chetu cha leo. Baada ya short break tunarejea. Tunaendelea na Wanawake Live, na kama nilivyokudokeza, mtandao wa asasi mbalimbali ambazo zinafanya kazi katika masuala ya jinsia, masuala ya kutetea wanawake pamoja na watoto. Hivi karibuni walikutana katika mkutano wao, na moja kati ya ajenda zao ni kuhakikisha masuala ya wanawake hayaachwi nyuma, likiwepo swala zima la ukatili wa kijinsia pamoja na suala la usawa wa kijinsia, hasa katika suala zima la nafasi za uongozi. Hawa hapa ni baadhi ya washiriki katika muunganiko huu wa asasi hizi wakitoa povu au wakiliamsha dude, kwa sababu kiukweli hawataki masiara na ajenda ya wanawake.
Kama tunavyofahamu, asilimia 51 wa Tanzania ni wanawake. Sasa kama asilimia kubwa ya wazalishaji mali katika taifa hili ni wanawake, na wanawake hawa hawapewi nafasi,
Mwanamume ambaye anajiamini hawezi akampiga mwanamke wake au hawezi akampiga mke wake.
kwa hili ni eneo ambalo tunahitaji kuendelea kuwekeza.
CSO Gender Coalition ni mjumuiko wa taasisi mbalimbali ambazo zinafanya mambo ya jinsia, hasa haki za wanawake. Kwa muda mrefu tulikuwa na huu umoja ambao tulikuwa tunafanya nao kazi kwa kujumlisha taasisi nyingi sana ambazo zinafanya kazi katika shughuli za wanawake. Lengo likiwa ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na sauti moja inapokuja kwenye masuala mazima ya haki za wanawake na watoto, lakini pia kuhakikisha kwamba tunasaidiana sisi wenyewe kwa wenyewe ya kujazia kazi ambazo wanazozifanya wenzetu. Kwa mfano, unakuta organization moja yenyewe inaweza isiwe na uwezo wa kufanya kila kitu, lakini kwa kuwa kwenye coalition hii itasaidia ile organization kujua kitu gani kinaendelea, kupata zile taarifa, lakini pia kupata kujifunza kutoka kwa taasisi mbalimbali. Kwa hiyo ni fursa nzuri kwa kwetu sisi kama watu ambao tunafanya kazi kwenye haki za wanawake, lakini ni fursa nzuri kwa wadau wote wa haki za wanawake kujua kwamba sasa hivi kuna platform ambayo wataalam na organization zote zinazofanya mambo ya wanawake kwa namna moja au nyingine wako pamoja, wamejiunga ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na mfumo sahihi na tunakuwa tunatumia mbinu sahihi katika kuhakikisha kwamba ajenda ya mwanamke haiachwi pembeni na ajenda ya mwanamke inakuwa moyo wa shughuli zetu zote za maendeleo ya nchi. Kusema kweli, tunaenda mbele na kurudi nyuma, kwa sababu kwanza changamoto nyingi zinazowakabili wanawake ni changamoto za kijamii, ni changamoto za kimaendeleo, ni changamoto za kisiasa.
Kwa mfano tumeona nafasi ya mwanamke katika masuala mazima ya uongozi imekuwa ikirudi nyuma. Na kwa serikali hii ya awamu ya 5 tumeona tafiti mbalimbali, ripoti mbalimbali zilizotolewa zinaonyesha jinsi gani mwanamke ameendelea kuwa haonekani katika vyombo mbalimbali vya kufanya maamuzi hapa nchini. Nitakupa mfano, katika mawaziri 19 ambao tunao, mawaziri wanawake ni 4 tu. Kwa hiyo kumekuwa na changamoto nyingi sana. Tukija katika nyanja ya maeneo mengine, kwa mfano tukiangalia wanawake majaji, tukija kuangalia wanawake wanaowakilisha taifa letu katika balozi mbalimbali duniani, bado tunaona nafasi ya mwanamke imeendelea kurudi nyuma, hatuwaoni wanawake. Na swali tunalojiuliza ni je, hakuna wanawake wenye sifa za kuchukua nafasi hizo, au ni hakuna ule utashi wa kisiasa wa kuwapa hizo nafasi? Kama tunavyofahamu, asilimia 51 wa Tanzania ni wanawake. Sasa kama asilimia kubwa ya wazalishaji mali katika taifa hili ni wanawake, na wanawake hawa hawapewi nafasi katika vyombo mbalimbali vya maamuzi, ina maana bado tutaendelea kurudi nyuma kiuchumi, na hata yale malengo yaliyowekwa ya kidunia na ya kitaifa ya kufikisha Tanzania katika uchumi wa kati Yanaweza yasifikiwe iwapo nafasi ya mwanamke haitalindwa na hatapewa fursa ya kukua katika vyombo mbalimbali vya kufanya maamuzi ili kuweza kujiokoa yeye mwenyewe na kuokoa jamii nzima ambayo tunasema mama ndio mlezi wa familia.
Ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto upo na unaendelea kuwepo, na kinachosikitisha ni kwamba siku jinsi zinavyoenda mbele ndo haya matukio yanazidi, kwa sababu kila siku tunaona vitu vipya. Sisi tunaamini kwamba kwa sasa hivi tulipofika na teknolojia na sera tulizoweka, ukatili wa kijinsia inabidi sasa hivi umepungua, lakini tunaona kwamba ukatili wa kijinsia bado haujapungua. Taifa linapoteza pesa nyingi sana kwa wanawake kuto kufanya kazi vizuri kwa sababu tu wamekuwa violated. Taifa linapoteza pesa nyingi kuhudumia gharama za matibabu. Taifa sasa hivi linapoteza pesa nyingi kuhakikisha kwamba sisi tuna police desk officers. Yani tunapoteza pesa nyingi sana na tunapoteza mapato mengi sana kwa kuendelea kuwepo kwa violence against women. Violence against women ni kitu ambacho kinaweza kuisha tukibadilisha mitazamo na tukiwa tuna sera ambazo zinaweza zikaondoa hili tatizo. Tuache kulindana. Hii ni priority kwa kila mtu. Mwanamume ambaye anajiamini hawezi akampiga mwanamke wake au hawezi akampiga mke wake. Kama kweli tukiwa na dhamira ya dhati, ni swala ambalo linaweza kuisha, na kuto kuisha kwake ni gharama kwa familia moja moja, ni gharama kwa mtu, lakini ni gharama kwa taifa kwa ujumla wake.
Kikubwa kwenye upande wa sheria, nikiri kwamba bado tumekuwa na ufahamu au uelewa mdogo sana wa wananchi kuhusu masuala mbalimbali ya sheria. Kwa hili ni eneo ambalo tunahitaji kuendelea kuwekeza, na nitoe rai kwa wanasheria wenzangu. Tunafahamu taaluma hii wanasheria ni wachache ukilinganisha na wananchi ambao tunatakiwa tuwatumikie, na wakati mwingine gharama za kuwapata wanasheria zimekuwa ni juu sana, lakini wanasheria tutumie taaluma tuliyopata katika kusaidia wanajamii, hasa katika kutoa elimu ya sheria na kutumia vyombo kama vya kwenu muweze kuandaa vipindi mbalimbali ambavyo mtawatafuta wanasheria ili tuweze kutoa elimu mbalimbali especially kwa wanawake kuhusu haki zao. Wanawake wanakutana na changamoto nyingi sana kwenye masuala ya umiliki wa ardhi, kwenye masuala ya mirathi, masuala ya matunzo ya watoto, migogoro ya ndoa. Haya yote ni maeneo ambayo yamekuwa ni changamoto sana kwa mwanamke. Kwa hiyo tukiweza kutumia taaluma yetu kama wanasheria, na nitoe rai kwa wanasheria kutenga muda wao iwe kama ni sehemu ya kutoa huduma kwa jamii, ili kuendelea kutoa elimu, wanawake wafahamu haki zao, wafahamu taratibu za kisheria, wafahamu wakiwa na changamoto ya kisheria waende wapi ili waweze kupata msaada. Tutakuwa tumeisaidia sana jamii na tumemsaidia sana kumkomboa mwanamke.
Haya ni machache kati ya mengi ambayo wanaharakati hawa Coalition waliweza kukaa na kuyazungumza, kuyajadili na kukubaliana ya kwamba ni wakati wa kuwa na sauti moja, hasa linapokuja suala la maslahi ya haki za wanawake na pamoja na masuala ya usawa wa kijinsia. Wanawake Live tunawapa big up sana, tunawapongeza. Ni wakati wa kuona sauti nyingi zaidi wakisikika zaidi kuhusu utetezi wa wanawake pamoja na watoto. Tunaenda breki, tunarejea.